Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, machifu nchini Sudani Kusini wajengewa uwezo ili waweze kulinda watoto. Mchoro mkubwa wa Picasso unaofahamika kama Guernica na unaopinga vita warejeshwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na leo basi mashinani tunafunga safari hadi visiwa vya Grenada kumsikia kijana aliyetwama katika mapishi. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2022, na mimi ni Assumpta Massoi kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Katika kuhakikisha kuwa watoto wanaoishi kwenye maeneo ya mizozo ya kivita hawatumikishwi vitani, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wamewakutanisha pamoja zaidi ya machifu 80 wa taifa hilo changa zaidi duniani ili kuwapatia elimu ya kukomesha na kuzuia ukiukwaji wa haki za watoto ikiwemo kuwatumikisha vitani. Taarifa ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini UNMISS inasomwa hapa studio na Asha Kazambo wa redio wa shirika Sauti FM ya Mwanza, Tanzania.
Video ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS ikionyesha ukumbi uliojaa viongozi wa kimila, wengi wao wakiwa wamevalia mavazi ya kaki na kofia zilizopambwa na kitambaa chenye mistari mekundu na nyeupe. Pamoja nao ni maafisa wa Umoja wa Mataifa na viongozi wa serikali ya Sudan Kusini. Kinachojiri hapa ni mafunzo, na naibu mwakilishi wa UNMISS Sara Beysolow Nyanti anawaeleza viongozi hawa kuwa maendeleo ya nchi hii yanaanzia kwenye jumuiya ambazo wao ndio wameziongoza.
It is at the community level that the traditional leaders can play a critical role for fostering peace, for ensuring that at the community level there is peace for children to go to school, peace for children to grow, for them to thrive, and for them to reach their fullest development potential.
Ni katika ngazi ya jamii ambapo viongozi wa kimila wanaweza kuwa na jukumu kubwa la kudumisha amani kwa kuhakikisha kwamba katika ngazi ya jamii kunakuwa na amani ya watoto kwenda shule, amani ya watoto kukua, kustawi na kufikisha malengo yao ya maendeleo. Wewe ni sehemu muhimu sana kwa watoto wa Sudan Kusini.
You are very important to the future of South Sudan.
Kauli hii inaungwa mkono na Daniel Achot, mkurugenzi mtendaji kutoka ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia jinsia.
The role of chief in this country is more important.
Wajibu wa machifu katika nchi hii ni muhimu zaidi, na serikali ya Sudani Kusini inafahamu.
Liberation struggle, the chief of South Sudan played a great role of mobilizing youth
Wakati wa mapambano ya ukombozi, machifu wa Sudani Kusini walikuwa na jukumu kubwa la kuhamasisha vijana kupigania uhuru wa Sudani Kusini, na ndio maana tuna Sudani Kusini leo.
to fight for the liberation of South Sudan.
Kama tusingekuwa nanyi kama machifu, tusingekuwa na nchi inayoitwa Sudani Kusini.
And that's why we have South Sudan.
Kwa hiyo kwenye suala la watoto, tunatumaini uvunjifu wa haki za mtoto utakoma, kwa sababu kila jamii tulionayo tuna machifu na hakuna atakayefika huko na kufanya lolote bila taarifa yao.
So the communities that we have, we have all the chiefs, the payams, the county mayors, and nobody will come there and do anything without your information. If you
Naye Mawan Cho, chifu mkuu nje ya mkutano huo, anakiri ushawishi wao ni mkubwa na wanaweza kusaidia kulinda watoto.
عشان كده ناس UN بيقول انه
Sisi machifu tunaweza kulinda vijiji vyetu.
نقدر انه عشان يعمل حماية
Ikiwa kuna kiongozi yeyote wa kisiasa anayekuja kwetu na kusema kwamba anataka watoto wetu wafuate ili waende kupigana, sisi wakuu tuna haki ya kusema hapana, kwa sababu hatutaki watoto wetu wapigane.
لو في اي زول يجي يقول قال أنا زعلانين في السلطة وانتوا تعالوا وراي عشان نمشي نشاكل مع قبيلة ديل، عندكم حق انه تقول للزول ده لا، أنا ما عايزين مشاكل، أنا دايرين شارع، دايرين مدرسه، دايرين مويه نظيف، دايرين مستشفى.
Tunachohitaji ni barabara, shule, maji safi na hospitali. Haya ndiyo tunayohitaji kuzungumza. Machifu hawana haki ya kuhamasisha watoto kwenda kupigana na jamii nyingine.
ده يا حاجات المهم انه 30 يتكلم فوقه.
Nalo shirika la UNICEF limesema linawatazamia viongozi hao wa kimila kuunga mkono mabadiliko na mageuzi ya kuendeleza ulinzi wa walio hatarini zaidi, hasa watoto, wanawake, wazee na walemavu.
Tugeukie masuala ya kiuchumi. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu wakipoteza mayai na mara nyingine kuuza mayai kwa bei ya chini kutokana na kukosa uhakika wa kutotolesha mayai kwa kutumia vifaa vya kisasa, hatimaye wafugaji kuku wilayani Kibondo mkoani Kigoma nchini Tanzania sasa wameanza kuona nuru. Shukrani kwa kitotoleshi vifaranga au incubator kwa Kiingereza kutoka shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO. Taarifa kutoka FAO inasomwa hapa studio na Happiness Balanjo wa redio wa shirika Radio Uhai FM ya Tabora, Tanzania.
Hawa wana miezi 2 na wiki 1. Shilingi 5,000 kwa kila kifaranga kimoja.
Ni Esau Musinzwi, mwanachama wa kikundi cha Jipe Moyo kilichopo eneo la Tabagondozi, wilaya ya Kibondo, mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Bwana Musinzi ni mnufaika wa mashine ya kutotolesha vifaranga iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, na anaona mabadiliko makubwa.
Kabla ya kupata mashine hali ilikuwa ngumu, kwa sababu yai tulilazimika kuliuza kwa shilingi 300 hadi 200 ambayo kwa haraka tulikuwa tunapata hasara. Lakini baada ya kuwa mashine tumeipata, na maana yai tunaweza tukaliuza kwa thamani ya shilingi 500 hadi 700, kwa sababu tukilichukua tukaliweka mashineni, ile mashine ikaliboresha, tukapata kifaranga, kifaranga tunakiuza kwa bei ya juu shilingi 2,000 hadi 1,500. Kwa hiyo katika hali hiyo mayai yanakuwa yana soko.
Wanakikundi wa Jipe Moyo waliomba FAO iwapatie mafunzo ya ufugaji bora wa kuku sambamba na mashine ya kutotolesha vifaranga. FAO iliitikia wito na kuwapatia pia mafunzo ya kuitumia, na tayari wameweza kutotolesha vifaranga kwa awamu tatu na awamu ya nne ipo ndani ya mashine. Mnufaika mwingine wa mashine hiyo iliyotolewa kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KGP.
Faida inakuwemo, ingawaje kunakuwa na changamoto mbalimbali, lakini angalau ukipata hata vifaranga 10, 15 katika mayai 30 sio mbaya. Wangu ndio hao kwenye boksi. Unaweza ukaleta ukachangia shilingi 500 500 kwa kila kifaranga kimoja.
Kwa kila yai.
Huu mradi uko vizuri, manufaa yanakuwemo. Ukifanikisha unapata mayai, unapata kuku wa kuuza.
Yai awali lilikuwa na thamani ya dola senti 25, lakini sasa yai linatumika kwa kifaranga ambacho bei yake ni takribani dola 1. Bwana Esau akafafanua zaidi faida wanazopata.
Ni faida ya mbolea. Mbolea hii ya kuku ina nguvu sana na inatufaa mashambani. Tunapochukua mbolea tunagawana tukawa na vikundi 10, tunaenda kupandia kwenye mashamba yetu. Mashamba yetu yako vizuri kwa sababu ya mbolea. Na vile vile tunapouza kuku tunapata ka pasenti fulani.
Na kisha Bwana Esau akawa na ujumbe kwa wanajamii akisema,
Tunatoa rai kwa wanakijiji wanaotuzunguka na wao wajiunde ili kusudi waweze kufuga kwa tija, ili kusudi kuondoa umaskini kidogo. Maana sisi ambao tuko kwenye huu mnyororo tuna faida kidogo, upatikanaji wa nyama, wa mayai na ka pesa kidogo kidogo tunapata kutokana na mradi huu. Kwa hiyo na wao wakiungana pamoja, wakaunganisha nguvu pamoja, wakafanya hizi shughuli tunazozifanya, watajiinua kwa maendeleo zaidi. Yawezekana wakatuzidi hata kutuzidi.
Programu ya pamoja kwa mkoa wa Kigoma ilianza mwaka 2017 na mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayohusika ni pamoja na lile la chakula na kilimo FAO, mpango wa chakula WFP, kituo cha biashara ya kimataifa ITC na lile la maendeleo ya mitaji UNCDF.
Hapo baadaye basi ni mashinani ambapo tutamsikia kijana mwenye ndoto za kumiliki mgahawa katika nchi yake ya Grenada, kisiwa kidogo kilichoko Karibea chenye takribani watu 113,000. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala, bila kusahau video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu.
Mchoro wa kihistoria unaofahamika kama Guernica uliofumwa vizuri kwa nyuzi katika kitambaa kikubwa ukilenga kupinga vita na matukio yake umerejeshwa tena katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, baada ya kuondolewa takriban mwaka mmoja uliopita ili usafishwe kitaalamu chini ya familia ya mfanyabiashara na mwanasiasa wa zamani wa Marekani marehemu Nelson Rockefeller. Arnold Kayanda amefuatilia shughuli ya kurejesha mchoro huo hadi kutundikwa kwake nje ya chumba cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na hii ni taarifa yake.
Ndani ya moja ya majengo yanayoheshimika sana duniani, makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, wataalamu wa picha na mafundi wamevaa glovu mikononi kuhakikisha mchoro huu wa kihistoria haupati madhara kwa namna yoyote ile. Watu wawili wengine wanafuata kwa ukaribu wakiwa wamebeba mablanketi kuhakikisha wanayatanguliza chini sakafuni ikiwa wabebaji watalazimika kuweka chini mchoro. Mchoro huu mkubwa wenye urefu wa mita 3.5 sawa na futi 11 na upana wa mita 7.8 sawa na futi 25.6 umebebwa na watu wanne. Picha hii ambayo inaonyesha watu wakihangaika na matokeo ya vita inatundikwa katika ukuta wa ukumbi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa umakini mkubwa. Kuna mtu ameshika karatasi yenye picha ya awali mchoro huo ulivyokuwa umetundikwa ili watundikaji wapya wasifanye makosa. Nao pia wana vifaa vya kupima kila nukta ya urefu kwenye ukuta. Mnamo mwezi Februari mwaka jana 2021, wakati mchoro huu ulipochukuliwa, vyombo vya habari vilimnukuu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akionyesha masikitiko yake. Lakini pia sasa imefahamika kuwa Katibu Mkuu Guterres mwishoni mwa mwaka jana, baada ya kupata habari kuwa mchoro huo ungerejeshwa, aliandika barua Disemba 15, 2021 kwa Bwana Rockefeller akisema, hizi ni habari nzuri sana tunapomaliza mwaka mgumu wa matatizo na mizozo duniani. Picha ya Guernica inazungumza na ulimwengu kuhusu hitaji la dharura la kuendeleza amani na usalama wa kimataifa. Tunayo heshima ya kutumika kama wasimamizi makini wa kazi hii ya kipekee tunapopata hamasa kutoka kwenye ujumbe wake. Familia ya Rockefeller kupitia Nelson A. Rockefeller Jr. inaushukuru Umoja wa Mataifa kwa kuutunza mchoro huu, lakini pia wanalenga kuwa hapo baadaye mchoro itabidi uzunguke katika maeneo mengine ya ulimwengu ili watu wengi zaidi wapate kuuona na kuutafsiri ujumbe wake ili kuitunza amani ya ulimwengu kama alivyolenga mchoraji Picasso mwenyewe takriban miaka 87 iliyopita.
Naam, sasa ni mashinani. Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo wa IFAD kupitia programu yake ya kilimo na ujasiriamali katika kisiwa cha Grenada unatoa mafunzo kwa vijana ili waweze kujikwamua na tatizo la ajira linaloikabili nchi hiyo ndogo iliyoko Karibea. Dwight McLeish ni mnufaika wa programu hiyo na anaeleza ndoto yake.
And I'm 21 years old and I'm doing the food preparation program.
Nina umri wa miaka 21 na ninafanya programu ya kuandaa chakula.
Before I enrolled in this course, I was attending the Teaching Community College in St.
Kabla ya mafunzo haya, nilikuwa nasoma katika chuo cha masuala ya ukarimu.
Patrick's studying hospitality services.
Matarajio yangu nilivyojiunga na programu hii ilikuwa ni kufahamu namna ya kuendesha mgahawa na mimi kuwa mpishi bora.
My expectation in joining the program was learning how to run my own restaurant and becoming a better chef.
Katika programu hii nimejifunza vitu vingi vya kuvutia, ikiwemo namna ya kupika chakula changu ninachokipenda, cha kuchanganya tambi, jibini, mboga au lasanya na kuku.
Some of the exciting things I learned during the training were how to make my favorite dishes, for example, lasagna and chicken alfredo.
Mafunzo haya yameleta mabadiliko makubwa katika maisha yangu.
This training has impacted my life tremendously, teaching me multiple things that I didn't know before in the food industry, and I'm very grateful for it.
Nimefundishwa vitu ambavyo nilikuwa sijui kabisa katika sekta ya chakula na ninashukuru sana.
I'm very grateful for it.
Hongera sana McLeish na kila la heri kwenye kutimiza ndoto zako. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwa Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.